Mama Samia kwa mfano nitakapokutana naye, kitu kikubwa nitakachomwambia mama, aangalie wanawake wengi ambao bado walemavu. Najua wanaangaliwa, lakini sidhani kwa upana zaidi. Walemavu, mtu anaweza kaa ni mlemavu lakini ana nguvu za kufanya kazi. Kwa hiyo wanawake walemavu wapewe kipaumbele zaidi ili na wao wafike malengo yao. Maanake unakuta mtu ni mzima, ana mikono, ana miguu, lakini anashindwa kufanya lile lengo lake. Unaona? Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke ambaye asaidie wanawake ambao hawana uwezo kama mikono, wapatiwe vifaa vile vya kufanya chochote ambacho kitamfanya yeye ajikimu maisha yake, asijione bado yeye yuko nyuma. Yaani hilo ndio jambo kubwa ambalo mimi sana na bezi kwa walemavu. Mimi naona ni kutokana na, sijui niseme teknolojia inaokua, kwa sababu hata kusema kwamba tuna vazi la taifa, lakini bado, maanake tukisema vazi la taifa ina maana ni tunatengeneza kitu cha kwetu wenyewe, kama ni kitambaa cha kwetu wenyewe, kama ni yani, mimi nasema ni kitu ambacho unatengeneza we mwenyewe, yani kuanzia material ya kitambaa. Yani tusichukue kama hiki kitambaa tunavikuta tu hapo Dar es Salaam tunavinunua, au unakuta vitambaa Kenya huko unanunua, lakini angekuwa vinatengenezwa vitambaa hapa hapa, vinatengenezwa labda kuna kiwanda ambacho kinatengeneza vitambaa hapa hapa, unaona. Vitenge tunavyo ni vingi tu, lakini sasa angekuwa, yani sijui nieleze vipi, lakini hii la vazi la taifa sijui imekuwaje, imekuwa changamoto kubwa, lakini ni kitu ambacho cha kukaa chini na kubuni, tutavaa nini, tuweke vazi moja la taifa. Lakini mavazi ya taifa yapo, na kama sisi wabunifu tuna uwezo wa kubuni hilo vazi la taifa. Je, litakubalika katika jamii? Yaani hapo unaweza ukalitengeneza, je, jamii italikubali? Umwambie mimi nataka uvae vazi hili la taifa. Na sidhani kama mataifa mengi pia anavaa hilo vazi la taifa, yani limelengwa. Labda liwe sherehe maalumu za kitaifa ndio mtu atatengeneza hiyo atavaa. Lakini bado ni changamoto. Changamoto ninazopitia ni nyingi, lakini mojawapo, kwanza changamoto ambazo ninazopitia kwenye hii kazi ni nyingi mno, kwa sababu unaweza ukapokea kazi ya mtu vizuri, umeme ukakatika, unaona. Kwa hiyo uweze usifikishe yale malengo kwa yule mlengwa. Lakini pia tunapambana nazo hivyo hivyo. Ila changamoto kubwa hasa biashara bado iko chini. Alafu bado watu wana ile ile desturi ya zamani ya kusema kwamba, yani bado wana ile desturi kwamba kama nguo nilikuwa nimeshona 10,000 basi ni hiyo hiyo 10,000. Yani haipandi. Sasa hiyo inatupa changamoto pia, kwa sababu mtu anaweza akaja kushona vizuri lakini akaja na bei yake mwenyewe. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Lakini mbali na yote hayo tunapambana nazo. Tunapambana nazo vipi? Hatukubali kumfukuza mteja. Mteja tunampokea, tunamsikiliza, anatakaje, basi tunamfanyia kile kitu ambacho anachokitaka yeye, sio tunachokitaka sisi.